Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kuelekea siku ya wakimbizi duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asisitiza wajibu wa kutekeleza ahadi ya kutokomeza migogoro duniani. Mkimbizi kutoka Sudani Kusini aeleza anavyoichukulia kambi ya Kakuma. Na leo katika kujifunza Kiswahili tutajifunza maana ya methali mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Juni 19 mwaka wa 2020. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa siku ya wakimbizi duniani ameeleza ahadi ya Umoja wa Mataifa kukomesha migogoro na mateso yanayosababisha mamilioni ya watu kwa wakimbizi. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Nearly 80 million women, children and men around the world have been forced from their homes as refugees or internally displaced people.
Bwana Guterres amesema kuwa Umoja wa Mataifa umeahidi kufanya kila lililo katika uwezo wake kukomesha migogoro na mateso ambayo inasababisha takriban watu milioni 80 wanawake, watoto na wanaume kote duniani kuyakimbia makazi yao na kujikuta ukimbizini. Akifafanua ukubwa wa tatizo hili, Guterres amesema cha kutisha zaidi ni kuwa watu milioni 10 kati ya hawa waliyakimbia makazi yao katika mwaka mmoja pekee uliopita. Aidha, ameutumia ujumbe wake huu kuzishukuru nchi za jamii ambazo zinawapokea wakimbizi licha ya kuwa nazo zina mahitaji.
Today, we also recognize the generosity and humanity of host communities and countries that often struggle with their own economic and security
Leo tunatambua ukarimu na ubinadamu wa jamii wenyeji na nchi ambazo mara nyingi zinakabiliwa na wasiwasi wa kiuchumi na kiusalama. Tunastahili kuzipatia nchi hizi shukrani, usaidizi wetu na uwekezaji.
We owe these countries our thanks, our support, and our investment.
Akizungumzia namna ugonjwa wa COVID-19 unavyoongeza tishio kwa wakimbizi, Bwana Guterres amekumbushia taarifa ya sera aliyoieleza hivi karibuni kuhusu COVID-19 kwamba alitoa wito kwa serikali kote duniani kuwahusisha katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo watu walio katika hatua za kuhama au ukimbizini. Vilevile, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameutambua pia mchango wa wakimbizi na waliofurushwa makwao kwamba baadhi yao pamoja na kuwa wakimbizi, lakini wamekuwa wakifanya kazi kama wauguzi, daktari, wanasayansi, walimu na pia kurejesha shukran kwa jamii zinazowapokea.
On World Refugee Day,
Katika siku hii ya wakimbizi duniani, tunawashukuru wakimbizi kwa urasilimali wao na uamuzi wa kujenga upya maisha yao na kuboresha maisha ya wale wanaowazunguka. Leo na kila siku tunasimama kwa umoja na mshikamano na wakimbizi na kutambua jukumu letu la msingi la kuwalinda wanaokimbia vita na mateso.
Kutana na Nihal Deng, mkimbizi kutoka Sudani Kusini anaishi katika moja ya kambi kubwa ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Leo anatueleza jinsi siku yake inavyokuwa na anavyojilinda na janga la COVID-19. Ambatana na Jason Nyakundi akisimulia zaidi.
My name is Nhial Deng and I'm a refugee living in Kakuma refugee camp in Northeastern Kenya.
Nhial Deng safari yake ya ukimbizi ilianza baada ya wazazi wake kufungasha virao wakati huo Sudan na kukimbilia Ethiopia ambako alizaliwa, na mashambulizi katika kijiji chao yalimfanya akafunga safari na kukimbia. Safari hii peke yake akiwa na umri mdogo sana na kuishia kwenye kambi ya Kakuma, Kenya, ambako aliwekwa familia moja iliyomlea.
Today I invite you to spend a day with me in Kakuma and find out what we are doing to protect ourselves and the communities that host us from coronavirus.
Leo nakukaribisha ushiriki siku nami Kakuma na ujue nini tunachokifanya kujilinda sisi na jamii inayotuhifadhi dhidi ya virusi vya korona.
Spend a day with me in Kakuma and find out what we are doing to protect ourselves and the communities that host us from coronavirus.
Ingawa alipitia changamoto nyingi, Nhial mwenye miaka 21 hivi sasa anasema elimu ndiyo iliyompa matumaini. Lakini je, siku yake inaanza vipi?
Every day I wake up at 5:45 and then I take 15 minutes to meditate and refresh for the day, and then I study for 1 hour 30 minutes.
Kila siku naamka saa 11 dakika 45 alfajiri. Natumia dakika 15 kutafakari na kisha kuoga tayari kuianza siku.
Keeping a routine is very important for me because it helps me stay active and in good mental health.
Baada ya hapo nasoma kwa muda wa saa moja na nusu.
To meditate and refresh for the day, and then I study for 1 hour 30 minutes.
Kuwa na utaratibu kwangu ni muhimu sana kwa sababu unanisaidia kuwa na stamina na mawazo mazuri.
Keeping a routine is very important for me because it helps me stay active and in good mental health.
Kambi ya Kakuma ina karibu wakimbizi 200,000. Wanajilinda vipi na janga hilo la corona au COVID-19?
We have a water watching point right at the gate. That means anyone coming into the compound have to wash their hands.
Tuna vituo vya kunawa mikono kwenye lango kuu ili kila mtu anayekuja aweze kunawa mikono na kila anayeondoka aoshe mikono pia.
Anyone going out have to wash their hands. So I have to put on my mask properly.
Na lazima nivae barakoa yangu vizuri.
I have to wash the hands, and anyone going out have to wash the hands. So I have to put on my mask properly.
Anasema hata maduka yote yana sehemu za kunawa mikono kuhakikisha wateja wanadumisha usafi wanapoingia na kutoka. Nhial hupata fursa pia ya kwenda mjini kwenye mtandaoni wa internet ili kusoma barua pepe zake, kuchapisha vitu vya shule na kuwasiliana na marafiki zake. Saa zinayoyoma, muda wa kurejea nyumbani umewadia Kupumzika na kisha kufanya mazoezi ya kukimbia, na ana ujumbe kwa dunia kuhusu corona.
My message to the world is that let's fight this together and let's not leave anyone behind, because none of us is safe until all of us are safe.
Ujumbe wangu kwa dunia ni kwamba hebu tupambane na janga hili pamoja na tusimwache yoyote nyuma, kwa sababu hakuna hata mmoja wetu atakayekuwa salama hadi wote tutakapokuwa salama.
And let's not leave anyone behind, because none of us is safe until all of us are safe.
Hivi sasa Nial ni mchagishaji wa masuala ya elimu, mfanya kampeni ya masuala ya vijana na anajitolea katika programu mbalimbali kambini hapo.
Na punde tutajifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani, anatuchambulia methali. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, walinda amani kutoka Tanzania wanaohudumu katika kikosi cha 7 cha nchi hiyo Tanzbat 7 cha kujibu mashambulizi ya FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO wamepanua wigo wa ukarimu wao kwa watoto na vijana wa eneo la Mavivi mjini Beni jimboni Kivu Kaskazini. Isa Mwakalambo kutoka Tanzbat 7 mjini Beni na maelezo zaidi.
Walinda amani wa Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiongozwa na mkuu wa kikosi Luteni Kanali John Magnus Ndunguru wakiwa katika mazoezi ya kawaida eneo la Mavivi nje kidogo ya kambi ya Umoja Mataifa jimboni Kivu Kaskazini. Katika msafara wao wanakutana na watoto na baadaye fikra za usaidizi zikawajia, kama anavyoeleza mkuu wa kikosi Luteni Kanali John Magnus Ndunguru.
Tukiwa katika majukumu yetu ya ulinzi wa amani, tunashirikiana na jamii inayotuzunguka. Pamoja na majukumu yetu ya msingi, pia tunadumisha mahusiano na jamii inayotuzunguka, hivyo ikiwa ni sehemu mojawapo ya majukumu yetu. Tukiwa katika mazoezi yetu ya kawaida, tulikuta jamii tulionayo ikiwa na mahitaji ya michezo. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tukachangia tunachoweza kuwachangia ili waweze kudumisha michezo ikiwa ni sehemu ya kutengeneza afya zao.
Lakini je, viongozi wa eneo hili wanasemaje? Chifu Makofi ambaye ni chifu wa kiasili katika eneo la Mavivi hapa anafunguka.
Kitu cha kwanza ni kumshukuru kamanda kikosi kwa tendo nzuri kubwa anafanya kwa watoto wetu. Ya pili vile tunashukuru umoja unaokuwa katikati yetu sisi raia wa Kongo ndani ya mji wa Mavivi na wa Tanzania kwa jumla, kwa sababu ulinzi tunaopata leo imefanya mwaka mzima tunakuwa na usalama tangu tarehe 13 mwezi wa 5 2019 hadi tarehe 13 mwezi wa 5 2002. Tumefanya mwaka mzima wa usalama kufatana na ulinzi tunaopewa na wa Tanzania FIB na jeshi letu, na hiyo tendo kubwa inaonyeshwa leo ni moja kati ya shukrani na tunaweza endelea kufanya, kwa sababu watoto wanakuwa wamoja, watakuwa naendelea kukua na kumbukumbu la tendo la leo, kwa sababu nakuwa kumbukumbu la siku ya usalama kwetu Mavivi ya zaidi ya mwaka mmoja, tena nakuwa siku kubwa kwetu ya kupokea tena kamanda kikosi kwa kuja wapongeza watoto kwa kuwafurahisha kwa mchezo wa kandanda. Tunasema kwa niaba ya wachifu wa kiasili tunashukuru sana kwa tendo kubwa kama na hiyo.
Katika kuonesha kufurahishwa na kitendo cha kuwajali watoto, Jackie Manuk, chifu wa kata ya Matembo, akaenda mbali zaidi akisema kuwa
Inaweza ikatusaidia sababu shule hayapo kupitia magonjwa ya korona, na watoto pahali pa kugaragara watakuwa wanacheza mpira, itakuwa kutusaidia sisi wazazi wao.
Nyota njema huonekana tangu asubuhi. Hii imejidhihirisha kwa walinda amani kutoka Tanzania kwa kuonesha njia kwa watoto kuwa michezo ni furaha, huleta umoja na mshikamano miongoni mwao na kusahau magumu wanayopitia. Na hapa watoto wakapaza sauti zao kwa wimbo.
Kama Kama ada ya kila Ijumaa, sasa ni neno la wiki, ambapo leo tutajifunza maana ya methali mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani nchini Kenya.
Mzoea kunyonga kuchinja hawezi ni methali inayotuonya kwamba yule aliye mwovu, tabia zake ambazo ni mbovu na amezizoea tabia hizo, ni vigumu sana kuzibadili. Ni vigumu mtu anayepata mali kwa kutozingatia sheria na uwazi kutaka tena kufuata sheria hizo na utaratibu uliowekwa ili kupata mali ama chochote kile anachokitafuta. Ni mtu ambaye hawezi kamwe kubadilika na ni vyema basi kumkwepa, kwani mzoea kunyonga na kuchinja hawezi na wala hapendi.
Asante sana Josephat Gitonga kwa kutuelimisha, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya Anita Ruhinda aliyesimamia upigaji picha na Assumpta Massoi aliyechanganya picha, mimi ni Arnold Kayanda nikikutakia weekend njema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.